Alichofanya amewaambia wale jamani, hii nchi tusigombanie fito, tujenge pamoja. Kwa hiyo wale amewaleta ni, yani kwa yule mama ni wanasiasa nguli. Yani kuwapata Tanzania ni wachache. Ni mwanasiasa ambaye amegundua kwamba uadui, usilisi adui ya mtu. Yani katika maisha yako usilisi adui ya mwenzio. Hujui walikosana vipi. Umeelewa? Kwa hiyo yeye na yeye hakurithi kweli utawala wa Mkapa, vyama vya upinzani wengine walikimbilia mpaka Pemba huko walikimbilia Somalia. Utawala wa Jakaya naye bado walikuwa CCM ilikuwa na upinzani hawaaminiani. Lakini huyu mama akasema kwa nini siwaamini hawa ni Watanzania, hebu tuone twende nao pamoja. Ndege wa aina moja wanaruka pamoja, hebu niruke nao nione kama hawa jamaa watakuwa mwewe au nyange nyange. Kwa hiyo ameruka nao pamoja. Sasa wapinzani, nimemsikia mpinzani mmoja Zitto anasema bwana, mimi sitagombea nafasi. Nitagombea 30. Hii sasa anakubali kabisa kwa mama hauwezi kwenda kwenye jukwaa utamwambia nini? Kwa sababu kila kitu unachokitaka yeye anasema na mimi nakitaka.